Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeenda viral huko mitandaoni ni kuhusiana na kitu ambacho kimehappen katika mkutano wa CCM ambao umefanyika siku ya jana. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu hiyo habari, obviously kila mtu anayo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana katika mkutano huo ni kwamba Konde alikuwepo, walikuwepo pia wasanii wengine kibao, ma celebrity upande wa Bongo Flava, alikuwepo HARMONIZE, Diamond, Alikiba na wengine wengi. Au bwana, hiyo ni list ya A-list celebrities kutoka kwenye upande wa Bongo Flava. Lakini pia upande wa pili, upande wa Bongo Movie napo pia the same, ni kwamba listi ya A-list celebrities ilikuwa pia ni ndefu, wakina WEMA SEPETU na wengine kibao wali happen katika mkutano huo. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba WEMA ameonekana akiwa yuko very close na Konde Boy. So hii ni issue ambayo imekuja ku make headline huku mitandaoni kwamba issue ya WEMA kuonekana na HARMONIZE, na WEMA akarekodi video ya selfie akiwa amekaa, alafu nyuma yake alikuwa amekaa HARMONIZE, na HARMONIZE the way ambavyo alikuwa amevaa ikampelekea WEMA kuzungumza maneno fulani hivi ambayo amemake headline huko mitandaoni. Bwana Konde aliamua kuvaa kama Kinigeria, lakini mavazi yake yalikuwa yana rangi za Chama cha Mapinduzi, lakini pia akashika mpaka na fimbo, mkongojo fulani hivi, kitu ambacho kilimvutia sana WEMA SEPETU kuona kwamba Konde Boy amevaa vazi la namna hiyo. Kwa hiyo akawa anarekodi video, akamsogelea HARMONIZE mwenyewe na akawa anazungumza naye, na Konde naye pia alikuwa ametulia, akasogea akawa anatabasamu na kumsikiliza WEMA anachokizungumza. Sasa kitu ambacho alichokuwa anakizungumza WEMA ni kwamba alikuwa anasema kwamba Chifu Hamo, Chifu Konde au Chifu Obimo. Bwana, hayo ni maneno ambayo WEMA alikuwa anamuita HARMONIZE. Na HARMONIZE amepost hiyo video na akaandika kitu ambacho WEMA alichokuwa anakizungumza. Konde ameandika kwamba bwana akasema mwenyewe anaenda kama Chifu Konde, Chifu Obimo, Chifu Hamo, alafu akamtag pale Konde Boy TZ. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hili ni jambo ambalo hii video ilivyoenda mtandaoni imekwenda viral kweli kweli, na watu wakawa wanajiuliza kwamba bwana hawa wakiwa wapenzi nadhani itapendeza sana kwamba HARMONIZE na WEMA SEPETU wawe wapenzi, lakini wengine wamekuwa wakicrash hiyo issue kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu HARMONIZE hawezi akadate na ex girlfriend, the one true love wa Diamond Platnumz, WEMA SEPETU. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna wengine wanasema kwamba bwana, kwa mujibu wa video inavyoonyesha ni kama vile HARMONIZE anamuogopa WEMA. Kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli wakiwa wapenzi itapendeza. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wapi hicho kitu haiwezekani. HARMONIZE sio vitu vyake. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli Hamo hawezi kumpeleka kokote WEMA SEPETU, hawaendani. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hapana. Tambua kwamba WEMA ni mkubwa, kwa hiyo basi hawezi kupendeza kutoka na HARMONIZE. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa tunashangaa wakati tunafahamu kabisa kwamba WEMA ana date na Whozu, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.